Mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena katika channel hii ambayo tumejikita kwenye makala zinazohusu afya, na leo tutakuwa na mada ambayo ni fupi tu vile vile, tunakwenda kufanya mwendelezo wa ile PDK Platinum Framework kwa ajili ya yale mambo sita ambayo ni ya muhimu kuzingatia pale ambapo unataka kuingia kwenye biashara ya dawa kwa Tanzania, na tutakwenda kufafanua tena upande wa jina la duka la dawa ama jina la pharmacy hii ambayo ungependa kulitumia. Ikumbukwe kwamba katika makala iliyopita tulizungumza kuhusu sheria, upande wa sheria zinasemaje kuhusu duka la dawa ama pharmacy, na nilikusomea katika makala iliyopita pia na nikakueleza namna ambavyo hili jina linapendekezwa na utaratibu ambao inabidi utumie kabla hujaenda kulifanyia mchakato wowote wa kuliandika kwenye signboards au nini. Sasa kwenye makala ile ilikuwa ni kisheria zaidi, lakini leo nitakwenda kukueleza kidogo upande huu wa biashara, kwa sababu tulisema hii biashara ya pharmacy ina part ambayo ni ya kibiashara zaidi na sehemu nyingine ambayo actually ni kubwa sana ni ya kihuduma, huduma ya kitaalamu kabisa na kitaalamu kwenye sekta hii ya afya. Kwa hivyo kwa habari ya jana tuliongea kwenye upande wa sheria, lakini leo tukaangalie upande wa biashara. Okay, kibiashara suala la jina ambalo utalitumia kwenye famasi yako linaweza likakuletea wateja au linaweza likawa linawafukuza au kuwagawa wateja. Ninavyosema hivyo namaanisha kwa nchi kama ya kwetu Tanzania ambayo haina dini, haina kabila na ina vyama vingi vya kisiasa, ni vizuri sana utumie jina ambalo haliwagawi watu, kwa maana ya halifungamani na upande wowote kisiasa, kidini au kikabila. Ukiweza kufanya hivyo utaweza kuwahudumia au watu wote watakuwa na amani kuja kupata huduma katika famasi yako. Lakini ukifanya tofauti au ukapendekeza jina ambalo linaashiria au lina mlengo fulani wa kisiasa au kidini au kikabila, jambo ambalo sio zuri, basically kuna baadhi ya watu hutawapata, wataogopa au wataona kwamba wewe sio mwenzao, kwa hivyo hawatakuja kwenye biashara yako. Kwa hivyo jitahidi sana utumie jina ambalo pamoja na masuala yale ya kisheria ambayo tulisema, lakini zingatia sana jina hili lisiwe limefungamana na upande wowote, lisiwe na mrengo wowote wa kisiasa, wa kidini au wa kikabila. Kwa hiyo jina ambalo utalichagua jitahidi lisibague watu kwa namna yoyote ile, ili uweze kuwahudumia watu wote wa jamii hii, hasa kwa Tanzania ambapo kama taifa hayo mambo hatushughuliki nayo, yani sio issue sana kwetu kwamba dini yako, kabila lako au chama chako cha siasa. Na zaidi sana ni kwenye sekta hii ya afya, kila mmoja anahitaji, kila mmoja ambaye ni binadamu anahitaji huduma hii ya afya. Kwa hivyo jitahidi sana usiwagawe watu kwa vyovyote vile, iwe ni kisiasa, iwe ni in terms of dini ama ni kabila. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine kuzingatia wakati wa kuchagua jina la famasi yako. Endelea kutufuatilia katika channel hii ya PDK Generation. Tutakuwa tunaendelea kukupa tips za hapa na pale kuhusu biashara hii ya duka la dawa, na tutaendelea na ile PDK Platinum Framework kwa ajili ya ufanyaji wa biashara hizi za duka la dawa ama pharmacy, na zaidi sana tuko based kwenye duka la jumla na duka la rejareja. Kwa ambaye bado huja subscribe na kusihi sana usubscribe kwa kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notifications pale ambapo tunaweka makala mbalimbali katika channel hii ya PDK Generation. Tukutane katika makala inayokuja. Bye bye kwa sasa.